Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Bujra Muhammad kutoka TV Almaarifa, na leo hii tuko na Sheikh Mwakidudu ambaye tuko na maswali ya kumuuliza. Kwa hiyo tuandamane pamoja tupate faida ya kielimu, tujue masala ya dini anasemaje kuhusiana na yale ambayo nitamuuliza. Karibu sana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mbele yako ni vijana kutoka Almaarifa TV na tuko hapa kwa ajili ya maswali mawili matatu ambayo tumeyapata labda kutoka kwa Waislamu wenzetu. Na swala la kwanza ni kwamba eda inakuwa vipi? Mwanamke anapoachwa ama mume wake anapofariki, eda yao inakuwaje? Haswa haswa hii ya kuachwa. Naam.
Alhamdulillah, amma baad, kama alivyouliza kijana, shukuru. Kwanza nataka jibu hili liende na tarehe. Leo nafikiri ni siku ya Jumamosi tarehe 28 mwezi wa 9 Septemba mwaka 2019, sawa sawa na siku ya 29 Muharram mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu mwaka 1441. Nashukuru Mwenyezi Mungu atubariki kwa sababu ni wenye kutafuta ilmu na Mwenyezi Mungu atupe maarifa zaidi. Ni kwamba masala ya eda na talaka na kuoana ni masala ya kijamii ambayo kusema kweli wanachuoni yataka wayabainishe sana, kwa sababu ni masala tata, watu bado hawajayafahamu. Kwa hivyo yamebakia masala haya kwenye vichwa vya wanachuoni, ama amatu nas, watu wa kawaida hawayajui. Sasa ni hatari. Swali hili ni zuri sana na litafahamisha kila anayeangalia klipu hii. Ni hatari kubwa, unaweza kuishi na mke ambaye ni wako na hujui, kulingana na kutojua masala ya talaka na kuoana. Na unaweza kuishi na mke si wako, unazini wewe na hujui. Vipi? Sasa kuna watu, sisi twajua talaka ni tatu, na haya masala ya talaka tatu, talaka moja ni masala wanachuoni wamekhtalifiana sana. Tuyaachie ikhtilafu za wanachuoni ya kwamba je, nikisema nimekuacha mke wangu talaka tatu, je ni tatu au ni moja? Haya ni masala ya tofauti za wanachuoni, tuachie wao. Sisi tuchukue fatwa yetu ya kwamba talaka ukisema nimekuacha ni moja, hata ukisema tatu iwe ni moja. Na hii ndiyo itatusaidia sisi barobaro na sisi vijana wa sasa, kulingana na hasira zimekuwa nyingi, stress zimekuwa nyingi. Ikiwa tutaziruhusu talaka tatu kwa pamoja, basi wanawake wataachwa kila siku, jamii itasambaratika. Kwa hivyo ukisema talaka nimekuacha ni moja, umemwacha mkeo talaka moja, na sheria imetupa nafasi mke akae eda kwako nyumbani. Eda ni miezi mitatu. Hikma ya eda ni kwamba mke yule, je, tuangalie uzao wake una chochote kwenye tumbo yake. Na tukizungumzia hapa yanazalika masala mengine, ni wakati gani inatakana umwache mkeo? Barobaro wengi hatujui sisi. Huwezi kumwacha mkeo ana hedhi, hiyo makosa. Kwa hadithi ya Ibn Umar aliporegeshwa akamwambia Umar, akamwambia mwanao ya kwamba amregelee mkewe, talaka hiyo sio hiyo, inaitwa talaka ya bid'a. Alafu nyingine ni talaka mkeo umelala naye katika siku tatu hizo, alafu mwambie nimekuacha, hiyo ni talaka ambayo kwamba ni ya bid'a, haifai kwa sababu pengine ana kitu kwenye tumbo. Tumekatazwa hivyo. Sasa ndipo na mengine. Sasa talaka mkeo unamwambia nimekuacha, iwe ni nje ya mambo hayo, hana hedhi na hukumuingilia, ni msafi. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema, idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna, mkiwaacha wake zenu basi waacheni hali ambayo kwamba wanaweza wakakaa eda. Kukaida ni kwamba baraatur rahim, uzao hauna chochote. Sasa unamwacha mkeo, jana ulilala naye, talaka hiyo sheria imekataa, na talaka ya hedhi. Sasa mkeo umemwacha kwa talaka inayowezekana, haziko hizo mbili tulizozitaja. Umemwacha mkeo ya kwamba ameachika, inatakikana mke akae nyumbani kwako. Miongoni mwa hikma za talaka ni kwamba mwaweza mkaonana nyumbani mkabembelezana, mambo yakaisha hapo hapo pasi na kuingiliwa. Ndio miongoni mwa hikma kwamba mkeo akae talaka kwake nyumbani, sio ile talaka ondoka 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 aende zake kwao. Sasa sheria ikasema hii miezi mitatu inaweza kutosha ya kubembelezana mpaka tena kurudi mapenzi upya na kurudiana. Pili, miongoni mwa hikma za talaka, je, uzao una chochote? Hakuna mtoto, sawa, mpaka miezi mitatu imeenda sawa sawa, mnaweza mkaachana. Sasa sheria imetuambia hizi talaka Ni mbili zinaitwa rajiia. Mbili vipi? Ya kwanza umemwacha eda ikamalizika miezi mitatu na hukumregelea. Sikilizeni vizuri, inataka umrudie tena mke yule kumuoa kwa mahari mapya. Ikiwa umemwacha mkeo mpaka eda ikamalizika mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, Mwenyezi Mungu alivyoelezea kule thalathata quru, hedhi tatu zikamalizika na hujamrejelea mke yule, wewe umemwacha, lakini inaitwa talaka rajia. Unaweza ukamrejelea, lakini kwa ndoa mpya, kwa wazazi wake na mahari mapya. Hapa ndio nikasema barobaro, unaweza kuishi na mke si wako, wewe ukafikiria ni wako. Eda imemalizika, utasikia barobaro akwambia mimi nimemwacha mke wangu lakini nimemrudia. Kumbe amemaliza eda mke na amemwangalia eda imemalizika, alafu pale pale nyumbani wasikizane warudiane. Hiyo haiswihi. Wewe umechukua mke si wako wewe, yule mpaka ukamuoe tena kwa mzazi wake kwa mahari mapya, na ukimregelea kama eda yake imemalizika miezi mitatu pasi na ndoa mpya, si mkeo huyo. Unaweza kuishi na mke si wako wewe. Pia unaweza kuishi na mke ukafikiria si wako, kumbe ni wako. Vipi ukimwacha mkeo wakati eda haijamalizika, bimaana miezi mitatu, miezi miwili imemalizika, miezi miwili na siku 10, miezi miwili na siku 20, bado ni wako huyo. Mnaweza mkasikizana mkarudiana pale pale nyumbani pasi na ndoa mpya, pasi na mahari mapya. Kwa hivyo barobaro unaweza ukafikiria, mke huyu nimemwacha mimi, nitamregelea vipi na nimemwacha? La, ikiwa eda haijamalizika ni mkeo, unaweza kusikizana naye mkarudiana na mambo yakaisha pale pale. Isipokuwa ikimalizika miezi mitatu lazima uende kwa baba yake na mama yake ukamuoe. Ikiwa utaishi naye pale pale, wewe utahesabu ni mkeo, kumbe si mkeo, mnaishi maisha ya kuzini. Naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo nafikiri kwa swali hili nimelichanganua kwa ufupi, nafikiri limeweza kutoa mwangaza inshallah.
Kwa hiyo twashukuru sana Sheikh, ametuelezea zaidi kuhusiana na masala ya eda, na sitaki kuongeza lolote isipokuwa nina swali moja la kuongezea. Hapa ulipoongelea swala la kuacha mke, umesema huwezi kumpa talaka akiwa katika hedhi, huwezi kumpa talaka ikiwa umemwingilia kwa siku tatu. Na kuna baadhi ya watu husema huwezi kumwacha mkeo akiwa ako na ujauzito. Ili swala hili nalo naomba ulichanganue Sheikh.
Shukran. Swali lingine nyeti hilo, tulisikize vizuri, ya kwamba kuna madai ya kwamba mkeo akiwa kwenye mimba huwezi kumwata. Yanazalika masala hapa, na mke amefiliwa na mumewe ana mimba. Jambo la kwanza, jawabu ni kwamba inaswihi talaka na mke yuko kwenye mimba, inawezekana. Sasa ikiwa inawezekana, ndipo tujibu swali lingine ambalo kwamba ni je, eda yake ni vipi? Mke ameatwa, mke mumewe amefariki, eda yake ni vipi, yamalizika lini? Je, ameachwa atahesabu miezi mitatu pamoja na mimba yake? Je, amefiliwa atahesabu miezi 4 na siku 10 pamoja na mimba yake? Jawabu ni kwamba tunaangalia kitabu cha Mwenyezi Mungu anasema nini Mwenyezi Mungu katika sura ya 65, Suratu Talaq aya ya 4. Mwenyezi Mungu anasema wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, na wale wanawake ambao kwamba wana mimba basi wameolewa wakaatwa au wamefiliwa, ajaluhunna, kumalizika eda yao, an yadhana hamlahunna, ni kujifungua. Kwa hivyo mwanamke ana ujauzito ikiwa ameachwa na mumewe au amefiliwa na mumewe, eda yake itamalizika pindi tu atakapozaa. Basi wakasema ikiwa atazaa baada ya siku tatu, baada ya kufiliwa na mumewe au kuachwa akazaa baada ya siku tatu, eda yake ishamalizika, kwa sababu hikma ya kwamba akae eda kwanza katika kufiliwa ni huzuni kufikiria mumewe, alafu hikma ya pili ni uzao kama una chochote. Sasa imebainika kwamba chochote kipo tumboni, wakati akikizaa eda yake ndio ishamalizika. Na hapa mbali na hii aya imepokelewa hadithi kutoka kwa mwanamke akiitwa Subai'a al-Aslamia. Huyu mwanamke alifiliwa na mumewe na yeye ana mimba. Alipozaa tu alikuja kutaka fatwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nifanyeje nishazaa? Na alizaa baada ya masiku tu mumewe alipofariki. Kwa hivyo Mtume akamwambia, wewe eda yako ishamalizika, tafuta mume, kama atakuja mume anaweza akakuoa na ndoa ile itakawa ni sahihi na maisha yakaendelea. Nafikiri kwa uchanganuzi huu mfupi, nafikiri limefahamika. Mwenyezi Mungu atuongoze katika haki inshallah.
Inshallah. Na hapo hapo kwa masala ya talaka, ilhali mwanamke ana ujauzito, je, wakirudiliana baada yule mke amejifungua, je, panatakana ndoa mpya ama ni ndoa ile ile ya mwanzo ambayo itahesabika?
Bila shaka ikiwa eda imemalizika ni maana kwamba ndoa iwe ni nyingine, basi imemalizika kwa kuzaa au imemalizika kwa nini, lakini ndoa iwe ni mpya kama alivyofanya katika ile ndoa nyingine kule ya kuhesabu siku. Salamu.
Inshallah tutashukuru sana mtazamaji wa Al Maarifa TV, na natumai tumepata mafunzo kuhusiana na masala ya eda. Inshallah tumpate Sheikh Hassan Mwakidudu, Sheikh Mohamed Mwakidudu muda mwingine zaidi kwa elimu zaidi inshallah. Masalam.
واسكبي في القلب نورا وامان، علق الأفراح في جيد الهلال.